Wacheni niwaambie. Lakini mambo ingine siku hizi nasemanga afadhali kunyamaza. Lakini bado ona before 2027 mambo ya uchaguzi itulie, mambo yenye itakuwa imefanyika, mambo itakuwa imefanyika. Mundu aburokaga mundu ati life buroke shaitani ĩ haha ĩretwo ngau. Anaitwa nani? Block account. Yes. Hey, at least nimeweza kumblock. Now, hello tu siaka siaka. Oi mai, kairetu hata wacha kuniuliza mambo ya huyo brother yangu. I'm crying daily. I'm crying daily because of my brother. Sitaki kumfikiria. Yani mi mpaka nimeanza kulose weight. I have guy. Imagine brother yangu alipotea tu hivyo. Ni mtu anaitwa Siaka Siaka hapa. Imagine bro yangu walikosana huko ushago wakafight. Brother yangu akawekelewa, wakashikana wote wakamwekelea, alafu akastakiwa. Venye alienda polisi ati akaambiwa asiwahi kanyage around our home area. He was my favorite brother. Mimi sijui alijiulia wapi, sijui alijitupa wapi. Aki Mungu asaidie nione tu, hata kama tu ni maiti yake nitaona. Hata kama, oh my God. Walipigana after vita zangu. Sasa sikuwa naenda home. Ati alisema imagine siku moja akakuja kwangu after that, vile alitoka, vile alipewa those warnings asiende asikanyage home. Siku moja alikuja kwangu, alifika 6 in the morning. Vile alifika nikasema sitatoka bedroom kabla sijaoga. Si nikaingia kwa bafu. Hakumaliza hata 10 minutes. Nikitoka nilipata ashatoka na akaenda kumpigia simu, akaniambia yuko Ruiru. Nikaniambia ako Ruiru. Nikamwambia chukue motorbike tupatane mahali kwa hoteli. My brother hakukuja na simu ikaenda off. Sasa ile simu alienda akaiacha mahali. Ati akasema aliacha simu mahali ili asitirakiwe na ile simu. Sasa na wao aliwaambia ati after 1 month, na alisema mbele yao, mbele ya maskari, mbele ya brother zangu, mbele ya mamangu, ati after 1 month hata waipatikana, hata maiti yake hatutapata. Sitaki kuimagine kwenye maiti yake iko, sitaki kuimagine guy. Kairetu, I wish ungeniuliza about my brother. My brother sijui yuko wapi, hayuko City Mortuary. That means maiti yake haijapatikana mahali. Sasa najiulizanga anaweza kuwa alijirusha wapi, alijiulia wapi, ni wapi huku hajai, lakini aliacha amesema mahali popote Mahali popote, hali ya hothe oi. Alikuwa anajua nimeishi kumtafuta kutoka kitabu, akipotea namtafuta namrudisha home. Naenda namtafuta, akikosekana naenda namtafuta. Lakini sasa saa hizo hajajificha. Mbeleni nilikuwa najua kwenye namtafuta. Mimi hata ndio nilikuwa natumwa na babangu. Naenda namtafuta nampata. Alikuwa naenda anapotelea huko Rauda, huko Cartex, huko naenda namtafuta na huko kwa slums. Nilikuwa namtoa mbali, yani ndamrutaga kundu ma, namchukua, namvalisha, namrudisha home. Sasa hii venye walikosana, ati alienda akauza. Nishaeka pini ya nini picha yake. Niko kwa hiyo page yangu, mkiangalia mtaona picha yake. My brother has been always on my side. Nakumbuka kuna time hata nikiwa mdogo alienda akakuja na panga ikiwa mpya, akakuja huko akafuruga. Akasema anataka kujua mimi ni mtoto wa nani, nilitoka wapi, ati sitateswa tena. Akasema anaua kila mtu. Amepitia mambo magumu. My brother amenipigania, my brother ameishi kuniibia chakula. My brother kuna time alikuwa amenijengea mahali kwa mti. Juu sina mahali pa kulala, alikuwa amenijengea. Nilikuwa nalala mahali anjakire handu ndararaga ta kiria anjakire kimamo ta kia mbũkũ, na niho anjigagĩra irio, anjigagĩra irio akanjigĩra hau. Mi Mungu asaidie tu niweze kutrack tu hata tu maiti yake. Najua hayuko uhai. I know he's not alive. Ile time alikuwa Gatundu, sikuwa najua ni dawa alikuwa amekunywa. Sijui ama alikuwa amekunywa ama alikuwa amewekewa. Mi nilikuja kujua baadaye through brother yangu. Nilikuwa nafikiria ni pombe. Kumbe ni dawa alikuwa amewekewa, ndio maana madaktari wakajua si ugonjwa. Alikuwa amewekewa dawa. Kuwekewa dawa, Mungu akamsaidia hakukufa. I think alikuwa amekunywa juu hata saa hizo walikuwa tina vita. Akauza kila kitu chenye anajua ni cha, akauza kila kitu, akauza shamba, akauza, ati aliuza kila kitu, nginya nyumba, yani endirie kila kitu, nginya kioro, endirie kila kitu. James, najifanya, lakini Mungu asaidie tu nipate hata kama onakorwo ni kĩimba gĩake kũrĩa kĩrĩ. Hata kama alisema asipewe hata kaburi, ameuza hadi kaburi yake. Afadhali nijuange, niendange. Juu najua nikipata maiti yake, familia yetu wataingilia na tutamzika. Si, mimi sitanyamaza ati nimuachilie kwenye tu ataenda, yani athirire na kũu.
Tutamnini basi baadaye. Mimi na bado nashindwa.
Ni oh, ati moderator. Ah, nimejua.
Umeona?
Oh, asante akairetu. Sikuwa najua pahali mtu anaguzaga. Sawa, nimeku add moderator. Sasa wenye wanauliza, although hata sikuwa nimekuja juu ya hiyo, nimesikia tu. By the way, imefanya nimekuwa so down. Yani mpaka sijui thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ. Ilikuwa hivi last year, sijui vita yangu na brother yangu ilikuwa sijui ni last year ama ni lini. After vita yangu walienda wakakuwa na vita huko home, kukakuwa na vita kubwa sana wao wenyewe. Sasa walifika kupelekana mpaka polisi. So vyenye walienda polisi, brother yangu alikuwa pande yake peke yake. Yeah, ilikuwa last year. Walikuwa, mimi sasa sikuwa najua chochote kinaendelea juu sikupigiwa simu na mtu. Okay, kuna yenye ilikuwa ya brother yangu na sister yangu, kuna yenye ilikuwa ya Chege na sister yangu mwingine. Hiyo nilipigiwa na nikaongea na Chege na huyo sister yangu.
Hata baada ya ile yote walinipitishia, hiyo ikaisha. Sasa ya brother yangu na ya familia yote mi sikuambiwa. So later nilikuja kuambiwa siri baadaye. Ulisikia nikisema mi nilikuja kujua baadaye. Kwanza kutafuta brother yangu juu ya mimi ya kuaga anakaa kama hajanipigia simu. Niko na brother yangu amekaa kama anipigii simu. Siku moja akanipigia simu. Nikamwambia, alinipigia usiku, nikamwambia akuje home. Sasa asubuhi alifika asubuhi mapema. Even 6 haikuwa imefika, ni msichana wa kazi tu alikuwa ameamka. Kufika nikaambiwa brother yangu ananiita. Nikasema sitaamka, mimi sitokangi bedroom kaa sijajitayarisha, yani kaa sijaoga. Nikasema niingie kwa bafu na kuja. Kuingia kwa bafu nili take like 15 minutes kutoka na abu ametoka. Nikafikiria ameenda tu hapo nje kufuta sigara. Nikakaa nikaona hakuji, nimesema apikiwe chai. Nikaona hakuji, nikampigia simu, ikasema mteja. Nikakaa nikakaa, nikapigia brother yangu mwingine. Namuuliza, kwani anaitwa Nyanjui, Nyanjui ako wapi nini nini, hebu mpigie. Akampigia na namba ingine yenye mimi sikuwa najua, akampata. Akamuuliza, akaniambia amempata, nikamwambia nitumie ile namba. Kumuuliza uko wapi, akaniambia niko Ruiru. Nikamwambia chukua motorbike nitalipa urudi, nilikuwa nimeingia kwa bafu and I'm sorry. Akaniambia nimeona umekaa kwa bafu nikaona hata wewe unanidharau. Sasa unaona mimi sikuwa najua kenye kinaendelea. Ati nikaona hata wewe ni kama unanidharau. Nikamuuliza kukudharau aje brother yangu, na unajua sinakupenda, sijai kuwa na shida na wewe. Sasa mi brother yangu akaniambia anakuja, si nikaenda kwa hoteli na nikaenda nikaekelea nyama ati anakuja juu tumeagana sasa, hata kuja kwa nyumba tukakutane kwa hoteli juu nilikuwa na mkutano pale Blue Springs, nilikuwa na meeting hapo. Nikamwambia atanipata hapo na akuje hapo nitalipa motorbike kutoka Ruiru. Nikakaa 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 like 5 hours, brother yangu hajakuja. Kupiga simu ni mteja. Mimi nikafika mahali nikakasirika, nikaachana na yeye. Akakaa akakaa. Baada ya miezi kaa 3, mimi nikaanza kutafuta brother yangu, napiga simu kila mahali. Sasa hapo ndio sister yangu mmoja akaamua kuniambia ukweli. Akaniambia sasa kulienda ABCD na akaekelewa maneno, akaekelewa kitu baya sana ya aibu, na akaambiwa asiwahi kanyange home. Na sasa alisema hata wai fanya nini patikana, na hata wai patikana na hata maiti yake hatutapata. Si mimi nikafikiria ni jokes. Nikakaa nikakaa. Ai, nikasikia ile kitu imeanza kunisumbua ndani yangu. Kunisumbua ndani yangu. Ai, nikafika mahali mpaka mimi nikaanza kuota sasa na brother yangu. Time nilianza kuota na yeye nikaona this is not a joke now. I take this serious now. Nianze kutafuta brother yangu. Kumtafuta kila mahali najua naweza mpata, hapatikani. Sasa nilijua ni kubaya time yenye nililipa DCI, tukafanya kitu inaitwa phone tracking, simu kutrakiwa. Bradhangu aliacha mahali kwa duka, alienda akaacha kama ameiacha mahali kwa duka, amekelea mahali na hata mwenyewe hajui ameiacha hapo. Sasa saa hii ni karibu mwaka, mi siwezi, au wengine hakuna mtu ako na story, ako na stress, ako na nini. Wengine wananiambia siaende, siakufe, sia hii hatred yote ilitoka wapi kwa familia? And I have come to realize it's not only our family, it's almost actually 80% of the family iko namna hii. No, no, no. I have that feeling. My brother is normal. Mimi sitafuti brother yangu sasa. I'm looking for nipate tu maiti yake. Wakikataa juu nilisikia venye walikosana, aliuza shamba, akauza nyumba na ilikuwa mpya, ikabomolewa, ati ilinunuliwa na church, sijui ni church gani.
Sasa mimi shuari sahi hata vyenye niko hivi. Do you know mtu akikuja kuniuzia niko hivi. Do you know mtu akikuja kuniuzia niko hivi. Do you know mtu akikuja kuniuzia shamba ununue, mbona ununue nyumba ati ujenge church na unaona huyu mtu ni mlevi, na unaona huyu mtu ni mlevi, na unaona huyu mtu ni mlevi. Kaburi na asipewe kaburi, maana maiti yake haitapatikana. Nina hang mtu anafanyaga aje? Alin, kuja unionyeshe vile nitafanya ni nini, ninunue bados. Harakisha kabla watu washuke. Harakisha kabla watu washuke. Mnataka kumount TV? Sijui ama hapo tutasubuana na niko live.
Natakaje?
Kumnunua bados.
Kai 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 kai.
Kuna vyenye mtu ana post live. Hivyo. You will be post after.
Pause. Twende pale.
Harakisha. Poleni na hama. Penye nilikuwa nimeko karibu na penye wana Mount TV. Sasa mmesikia? Yes, natafuta mwili. I know what I'm saying. Natafuta mwili, sitafuti yeye. Natafuta mwili. Natafuta mwili. Nimesema I have that feeling that he is no more. Na vyenye alisema.
Ulikuwa umeonyesha mahali.
Oh, mtafanya aje? Hebu toeni hiyo kitu juu hii ndio nataka ikae hapo. Hii ikikuwa hapo itatu direct penye hiyo TV kutoka watu 500 wamerudi mpaka 200 juu ya hiyo nini. Sasa I have that feeling that brother is no more. Mnasikia kama hangekuwa wa ati mi Ephraim Wachira, mimi niko na 6 years without going home because of my sister and my mom. Imagine, nilikuwa naona sasa atasema aje ni wao walipigana. Hii hawezi ongea, hata msigojea msikie akiongea. Si ndio maana nasema hata nikimpata nitajaribu kuwa involve nione kama watakubali, nione kama watakubali kunisaidia kumzika. Wakikataa nitampeleka tu nini? Nitampeleka juu mimi sina shamba penye naweza mzika na siwezi kumzika kwa plot. So nitampeleka tu wapi? Lakini najua nikienda kwa babangu, brother ya babangu mwenye amebaki, ataniruhusu afanyiwe mazishi kule nyumbani. Lakini ni wazazi, exactly. The big problem watoto kuchukiana ni wazazi. Nilikuwa naona akiwachani wabia kairetu kawagige. Juu naona vile mnasema mkiwa na Wachira. Aki I wish nilijua I wish nilijua like 10 years ago or 20 years ago or 30 years ago, ati sikuwahi angalia nyuma, nifikiria familia yetu, nifikiria niko na kothi, nifikiria na nini. My everything, kila kitu yangu ingekuwa inaendelea vizuri. Juu sikuwa najifikiria kwanza, isongesheni huko. Sikuwa najifikiria kwanza, nilikuwa nafikiria kwetu. Mimi kabla nifikiria kununua plot, nilifikiria kujenga kwetu. Kabla nifikiria kujengea watoto wangu, nilifikiria kujenga kwetu. Nilikuwa nafikiria tu, sikuwa nataka kuona mtu wetu ambaye, lakini nasemaga nitanyamaza kwa maana Mungu atazidi na kunilipa. Ngai nĩakandiha, no rĩrĩ, ndĩ tha, ndingĩhota kuona mũndũ akiona ũru. Even now, my sister ako na only na mumenyi alini waonyesha vile inashikagwa hii meza iunili wangu msiinue. Waonyesha mahali inashikwa. Mmoja ashike hapa, mwingine ashike hiyo side nyingine. Hii ndio itatu direct mahali mta mount. Naona mimi ningelijua Ningelijua Kenya nilipitia last year singelipitia. Familia yangu ingelikuwa imesimama kidete. Mimi najua Mungu atakuja kunilipa. Kuenda kujenga huko ndio ilifanya sijui it has costed me a lot. Lakini Ngai nĩ arehaga wega. Haijalishi, yani haijalishi, Mungu hulipa. Ngai nĩ arehaga. Na ndio maana nikaambia Mungu nisaidie kunyamaza kimya. Na wacheni niwaambie, hakuna kitu imekuwa gumu kaa kwangu. Hakuna kitu imekuwa gumu kaa kwangu kutoenda kuona mama yangu. Hey, sijui kama hii mwaka itaisha. Nimezoea kwenda nilikuwa napelekaga chakula every month. Kila mwezi nafanya shopping ninapeleka. Imekuwa gumu kwangu Ngai, imekuwa gumu. Mwaka imeisha sijaenda kuona mama yangu. Yani sitaweza. Sijui nitafanya nini. Sijui. Kai, nimokuna Ngai nimewaonyesha. Ni kusukuma.
Nikusukuma.
Ainuri wangu ona siku alini wa si nimekwambia alini waonyesha venye inashikwa.
Nimeonyesha unashikwa hapa na hapa.
Na kufuruta. Usiinue. Ĩngĩunĩkĩra hau icera igĩrĩ nĩguo ya goro mani. Mũmĩige ũi, one ũguo, mũmĩige ikarĩte ũũ. It's very delicate. Unaona? Wacha niwaambie. Ya nataka niji imekuwa gumu, yani ni ile tunang'ang'ana, yani ile ninang'ang'ana. Nang'ang'ana kabisa, but nikimaliza 2 years najua basi nitaweza. Juu nikienda itakuwa tita ndina mutwe mwega, ngwicokia ruo-inĩ ndikore kĩrĩro-inĩ rĩngĩ. Asanti Anishiro. Yes. Niĩ haha ingĩaria mau Ngai. Anyway, Ngai nĩ mwĩhokeku no takanyuĩrĩire. Oi mama Jai, si ukuje haki unikumbatie. Na reke ndĩmwĩre niĩ ndirĩ hakiri. Like my sister ameenda home 2 weeks ago. Nimekaa na yeye kwangu sana. Sana. Nimekuwa nikikaa na yeye kwangu. Amekuwa akisema hivyo, hata amekuwa akitumana. Nyandarua Queen, you are much welcome. Yeah. Lakini kile kinafanyaga nisikie nataka juu unajua sister zangu huwa wananiambia mom huwa ana regret sana na anasikiaga vibaya. Hiyo kitu imfurahishagi na hakuwa ana nini? Hakuwa yeye ni ile alifosiwa. Yani mamu alikuwa yeye amechanganyikiwa, atasema nini, atafanya, yani hakuangi, mamu was hakuwa kabisa, yani hakuwa ameshirikiana na zile vita kabisa. Yeye hakuwa hapo. Huwa hiyo kitu huanga imemkasirisha mpaka wa leo. Sio ati ni ile anakuanga, ni ile watu wajuangi kile kinaendeleaga, nini behind the camera. Behind the camera is not the same na kenye tunaonaga kwa kamera. Iko hivyo, lakini unaona maundu ma family mendaga gwĩka atĩa gũkirwo. Pia wetu alipotea, but at least juzi alinicall, but alikataa kuwahi come home. My brother is not there. Ni ile mliona last year sijapitia kama yenye nimepitia hizo miaka zimepita. Guy, oh my God. Hii yenye nilipitia last year si kitu. I have been through a lot. I have been through hell. Ya last year haikuwa kitu. We, ni ile tu niliumia juu ya ni ũndũ wa kuigĩrĩrwo igenyo hii. Kama hiyo mambo ya sijui ati anga nimeolewa mara sijui mara, ilikuwa inaambiwa ni mara 7 ama ni mara ngapi? Eh? Si chini sana hapo. Oh, mnaangalia hiyo. TV itakuwa wapi? Itakuwa chini hapo ama itakuwa hapo?
Inakuwa katikati. Itakuwa hapa na hapa.
Oh, inafaa kuwa katikati ya nini?
Ni sawa. It's okay. Kwa hivyo mimi ndio naekaga vibaya juu nasemanga iwekwe kule. Tunaionaga pa. By the way, nimekumbuka time tulikuwa tukiishi Kasa. Ile time watu walikuwa wanasema ati TV iko kwa ceiling.
Unapanga TV juu sana.
He's not there. Mtaona, nitawaambia tu. Nilikuwa nimeenda kumtafuta nikalemewa. Hiyo siku sikumpata. Nililemewa yani. Nahitaji kuenda na nafaa kuwa na watu. Nafaa niwe na watu wenye watanisaidia kuingia huko. Nililemewa, niliimagine nikiingia huko nimpate hata mimi ninge hey, napenda brother. By the way, mimi nawapenda wote. Nawapenda, mimi sijaiachilia mtu wetu. Mimi sahi hata huyo mnasikia huyo Paul nisikia kwa shida. Oh my God, mimi gari yangu inaweza enda kama Safari Rally. Haina shida. Wacheni niwaambie, siwezi waachilia. Kama Mungu amekuumba ukiwa wa hiyo roho, angĩkorwo ũmbĩtwo wĩ wa ngoro ya gwĩka wega, ndũngĩhota kwaga gwĩka wega. Sawa, Kenya nilifanya mbele nilikuwa nasaidia watu wote, even kama watu wengi wenye walitumika hiyo time, wenye walikuwa wanalipwa wakuwe washuhuda, ati wengine waseme walikuwa wafanyikazi wangu, wengine waseme walikuwa washuhuda, sijui walikuwa washirika wangu, wengine waseme ati washainitumia pesa sijui nini, walikuwa sasa wanaambua kitu mtu atasema. Hiyo ilifanya nikaamua nitakuwa nashikilia washirika wangu peke yake. Haina shida, nirekei ndĩmwĩre. Njugaga ũũ, kĩndũ kĩngĩhĩtĩria nĩ kũhĩtania na Ngai. What I fear the most. Unaona kukosana na Mungu? Mimi kukosana na Mungu. Kukosana na Mungu. Hiyo inaweza fanya nikode ama ni hiyo inaweza fanya nigojeke, nipatwe na depression. Woye keshi, na vile nilikuwa nimetafuta mfanyikazi mpaka ikabidi nitangaze. Niandike kwa nini? Lakini saa hii nilipata. Saa hii nilipata.